Siku ya kusoma ya kitaifa na shule ya msingi ya Fulugani hapa Kwale imejiunga na sherehe hizo.
I walked and walked all day. I was lost in the Mara. It was called the Masai Mara, but I saw no sign of my Masai people. Only miles and miles of grass and muddy tracks around me.
Lengo la mpango huu ni kuboresha ufasaha, msamiati na ufahamu wa lugha.
Was this one about to attack me?
Pia ni kuongeza kujiamini miongoni mwa wanafunzi na dhamira ya kutatua changamoto za kuishi pamoja na wanyamapori.
Ni programu ambayo inawafanya watoto wanajenga umakinifu wao katika hali ya kusoma na pia kufahamu ni nini wanasoma. Ningependa kushukuru pia waandalizi programu hii ambao wamehakikisha ya kwamba kwa njia moja ama nyingine watoto wetu wanaweza kusoma. Ni matumaini yangu ya kwamba walimu ambao wameweza kufanya hii kazi watafanya bidii ili kuhakikisha kwamba watoto wanawapatia mazoezi zaidi ili waweze kusoma.
Changamoto zikijitokeza kuwa masomo ya chini bado hayajakuwa na mshiko, na hivyo basi watoto wengi wameweza kusoma kwa kutayarishwa kwa muda mwingi, na hivyo basi walimu wametaka wadau wa elimu kutoa vitabu na kuongeza maktaba katika shule zao.
Tukipata hizi story books, tukipata hivi vitabu pia tuwe twasoma, na kama library pia hatuna, so tukipata hiyo pia itakuwa vizuri zaidi, tutaweza kujiendeleza kimasomo yetu na hakika tutafanya vizuri kwenye mitihani yetu pia.
Na ningependa kuwashauri hata wanafunzi wenzangu wasiwe waoga katika zoezi hili, maana kuna wengine huwa wanaogopa.
Our learners have read very well, and what I can say, the aim of this program, it will encourage the learners so they can be able to read fluently through all the levels from primary to junior level. I would like to encourage all the learners to practice each and every day so that they can be fluent in their reading.
Kwa hivyo mimi ni kurudi tena kwa wazazi ya kuwa walete watoto wao mashuleni, kwa sababu kama mtoto atabaki nyumbani hakuna kitu ambacho atapata, kwa sababu tunaamini ya kuwa elimu ndio funguo wa maisha. Kwa hivyo ni wazazi tu, tukishirikiana na walimu, kushirikiana na sisi viongozi huku mashinani, tuweze kupeleka watoto wetu shule. Na elimu peke yake sisi tunaona ndo funguo wa maisha na mtu anaweza akafaulu.